Iko Nini. So kaa kuna story imekuwa ikimake headlines hapa Kenya ni story na abductions. And majuzi kuna vile Moses Kuria alikuwa Citizen TV na alibonga ama alisema vitu mbili interesting. Number one, alisema yuko anti-abductions but there are people within the government who are pro-abductions. Alafu number two akasema that ikikam to hizi stories za silhouettes na stories za kudisrespect leaders, it's an issue of moral values za sisi kama Wakenya. Na akasema that parents should talk to their kids because we don't want a situation where kids keep disrespecting their leaders. First of all, sipendagi hiyo jina kids because calling any adult a kid is disrespectful, especially when you're being dishonest, because Kenyan leaders call like young people kids so that they tell you that you are the leader of tomorrow, and never forget tomorrow never comes. So wacha tusikie kile Moses Kuria alisema, alafu tuta go back in history kidogo tucheki vile Kenyan politicians who behave ikam to ni wenyewe kwa wenyewe.
Of law is one side of the coin. The other one is that we're having this huge discussion about values. Is it right? Is it right for my children? I've got Gen Z children. Is it right for my children, for me to watch as my children go into some of those things that we are watching on social media? Don't I have a responsibility as a parent? Don't I have a responsibility as a community? Forget about as a leader. Don't I have, because even you, everybody, all of us, the church, the media, parents, everybody, we do have a responsibility. So we need to have a twin conversation. One side of the conversation, the rule of law. The other side of conversation, these values issue and the whole thing of, and I think what I would advocate for now is a discussion on a national dialogue about the whole thing of values.
Wacheki. So ni a national dialogue on the whole thing of values, and the values being we as Kenyans are disrespecting our leaders. But now, this coming from Moses Kuria, this is something very interesting because Moses Kuria is like one of those people who's always, kuna wase huitaga mdomo yake choo, unajua ni ule mse yo bonga tu mavi. And I think tuna need to go back in time kidogo. This is like maybe 7 years ago. This was Moses Kuria aki campaign. Na as aki campaign sasa, this time alikuwa na insult Raila. But apart from here, tutaangalia wengine wote, utaona like when it comes to wao wenyewe kwa wenyewe hakunaga values. And don't forget, when a leader says such things in Zabaki, it may incite ethnic animosity. So when a leader says it, it's very different from msee online. Msee online akidisrespect Ruto, it never creates any ethnic animosity. Tukiangalia pia hizi stories za especially Kibet Bull. Kibet Bull alikuwa na disrespect Ruto and he comes from the same community. So of course hiyo hakuna hizi stories that inaweza bring about ethnic tension, because ethnic tension is the greatest threat to hii country yetu, of course apart from corruption. But wacha tucheki kile nani alisemaga, ilikuwa 7 years ago, umse wa values. Wacha tuone kile alikuwa anasema.
Atĩrĩrĩ, wembe ni ule ule nĩguo wa kunyoa Raila tena ya kumtahiri na ya kwenja mũkahuge manake.
So mecheki. So hii ndio alileta. Alafu of course pia ilibidi Raila baki amejitetea na hii story, and it was funny to see cause ye mwenyewe ni kama unajua Kiswahili au sababu wajaka na Kiswahili waga ni shida. So ye mwenyewe pia akaamua kucheza dirty, so it ended up being like an insult game. So vile alikuwa sijui wapi kule alikuwa huku, but he decided to respond na respond na insults. So reason na kuonyesha hizi insults za say ni kukumbusha that there is nothing about values here. These people have always behaved very badly in public, so they can't turn around and tell us that we should not behave badly. And they've disrespected each other in ways that we as civilians can never even disrespect them. So wacha tusikie kile Raila alisemaga after Kuria kusema hivi.
Swali number 1. Swali ya pili, wewe ni mwanaume kama Raila, una haja gani na chombo cha Raila? Eh? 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 Hiyo si Wateso wameoa hata wasichana wa Kamba, hata wa Kikuyu, hata Waluhya, na wasichana hawajalalamika. Kama msichana hajalalamika, mwanaume mwenye analalamika ya nini? Huyo mwanaume ambaye analalamika ni mshoga. Si mshoga huyo? Sio ni mshoga?
Bloody fool kabisa huyo.
Umesikia mshoga? Si ni mshoga huyu, mshoga. Okay, kwa Kiswahili sanifu hakuna neno kama mshoga. Okay, neno ni shoga. But this is what we are dealing with. Like ase wamekuwa wakidisrespectiana and they've been misbehaving in public like for a very long time. So now the reason nimekupeleka hapo ni lazima tungeanza na the main guy, and the main guy of course is Moses Kuria. So it's very interesting to hear Moses Kuria akitumia jina kama values, because Moses Kuria is a sort of guy ashaifanyaga Raila akatumia jina Kinembe jo, poleni jo. Itakuwa niwachezea hiyo clip baadaye, mtacheki jo Raila Kinembe. Buda jo, tulia jo, tulia. But sasa majuzi kuna vile Ruto alikuwa anabonga juu hizi story za silhouettes, and when he was talking about the silhouettes, he hinted at the fact that, and I'm putting the fact that Kenyans tunaanza kumisuse like liberty zetu. So nataka tuangalie Ruto na tuangalie like how many times he's been insulted and if the civilian insults are worse than what we've heard from fellow politicians ikicome to Ruto. So wacha tusikie kile Ruto alisema.
It is crucial to remember that every freedom has its limits and that public safety and order must always supersede the desire of unchecked liberty.
Nasikia hiyo public safety and liberty must always supersede the desire for blah blah blah, which is of course bullshit, because siko ubaya, but if we follow constitutionally, if we follow everything, then everything is legal, and if something is legal, it should not matter if it's hurting someone's feelings, because what's been happening is hizi masilhouettes na vitu kama hizo, all they've been doing is just hurting Ruto's feelings, but otherwise hakuna kitu yote ambayo ile zimefanya. But sasa of course kuna huyu buda anaitwa Sudi. So Sudi alibaki amejichocha akasema that amechoka na hizi stories za silhouettes. Unajua like hatuwezi endelea kudisrespect the president hivyo. Haya, amechoka na silhouettes, and if he was given 3 days anaweza deal na sisi vizuri kabisa. Wacha tusikie kile Sudi alisema.
Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa manini itaisha, kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi.
So mecheki, hakuna nchi inaongezwa na upuzi. So the story na silhouettes, it comes to the silhouettes, like yes, have the silhouettes pushed things to the limit? Yes, they have. But have the silhouettes done anything that had not been done by the politicians? I don't think so. And the funny thing is, some of these things that have been zimetokea kwa ma silhouettes ni vitu ama politicians wenyewe walikuwa wanasemaga juu ya Ruto. So nataka tuanze soft kiasi, tusianze mbali, wacha tuanze soft kiasi, alafu sasa tutaingia to the real stuff. So wacha tucheki kile Joho alikuwa anasema. This Joho saizi of course ni the mining CS. Yeye ndio msee wa kwanza kutuambia that hatufai kudisrespect Ruto in any way, but this is what he was saying barely 2 years ago.
Na kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto. Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni mwongo sana my friend.
Mecheki. So huyo ni yeye alikuwa anamuita muongo. Of course from muongo, kuna sana semaga muongo ndio ili bring up Kasongo, kuna watu wanasemaga ni hiyo kisogo ndio ili bring up Kasongo, but this is the CS. Wow. Alafu the internet never forgets. So these things can be deleted from everywhere, but the internet never forgets. So we can get this information and we can see the way you people used to disrespect each other. For you to turn around and tell us that we can't now voice our opinion disrespectfully, and that's what you've been doing, inafanya tuna feel ni kama nyinyi mna feel ni kama you play with different rules from the rest of us. Another thing, huyu bado ni the mining CS, wacha tumsikie. Time ingine pia alikuwa anajichocha, anasema vile hizi bonga na Ruto about anything.
Kuna wazembe wengine juzi nawasikia kwenye jukwaa hapa, wankwenda kwa Alimbogo pale Kisauni, vurugu kidogo, wanasema mimi Hassan Joho nikitaka kuongea mimi, I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje aongee sijui na mimi niongee na Ruto nini?
Mimi nikamtafute atanipa nini? Wilbaro. Nilipeleka wilbaro mimi la kimtaani la kucheza nalo zamani.
Umecheki? So I say lately, cheki vile Joho amekuwa akituambia kama mna disrespect president, pia sisi tuta disrespect, kama mnafanya hivi sisi tutafanya hivi. But sasa now the most interesting person ikikam to story yote imekuwa ni Junet, because Junet kwa tunamjuaga kama mse wa ODM, unajua ODM damu, ODM damu. But sasa in the run up to the 2022 elections, kuna vile like wase wa ODM walikuwa very confident walikuwa wanaenda kushinda the elections, and with that in mind walikuwa wanashinda wakitishia Ruto. Najua walikuwa wanamtishia indirectly, but walikuwa wanashinda wakimtishia, wakimwambia vile watamfikisha Kamiti na vitu kaa hizo. But sasa there's one thing that they said, and I remember seeing this in the silhouettes, and I was like, hey, hii kitu kwa silhouettes, I feel like we've pushed it. But nilikuwa nasema hii kitu atakaa tumeipush. It's one of those things where we talk about it kwa low tones, but we never say it in public. Na ni ile kitu tu waga imefuata the president, like everywhere he goes, this one thing waga imemfuata, but somehow people ended up forgetting about this. Then in 2022, in the run up to the elections, ase wakaanza kuisema na walikuwa wanaisema mara kadhaa. So Mr. Sema kile walisema, but sikia kile Junet alisema, alafu uniambie if there's anything Kibet ashaifanya ile ni mbaya kushinda hii.
Mambo ambayo ameongea jana, ameongea huko Kapsabet. Mbona hakuongea akiwa Nairobi? Mbona hakuongea akiwa Murang'a? Mbona hakuongea hapa Narok? Anaenda kuincite watu huko Uasin Gishu, anaenda kuincite watu huko Nandi, na yeye anajulikana kwa hiyo tabia, yeye ndio bingwa hapa Kenya. Lakini safari hii serikali iko imara, na tarehe 9 serikali ya baba na mama wataingia. Ukijaribu kuchoma watu kwa kanisa, hakuna ICC, ni hapa ndani ya sel, hapa Kamiti, hapa hapa Kamiti, hapa Kamiti.
Umesikia? Yeah? Ushasikia ile kitu usemaga unprintable words. So vile alisema hii, umecheki the camera angle for you to see. Like now let me show you a different camera angle and tell me if this, kama kuchora Ruto inamaanisha watu wanafaa kuabductiwa, what about saying such words? Unajua, like as soon as Ruto alikuwa president, alikuwa anafaa kupeleka huyu msee raundi jo. Alikuwa anafaa kuonyeshwa, unajua. So wacha tusikie. Kama mara ya kwanza ulifikiria ali make mistake, this is a different camera angle, and alafu angalia, uta notice alisema mara ya pili.
Hapa Kenya, si kila mtu ako haki yake hapa Kenya. Sasa hapana tisha wakati ya kuchoma watu kwa kanisa imeisha. Safari hii utashindwa peupe, na ukicheza ulete nyokonyoko Kamiti mara moja.
Umesikia hiyo jamaa? Kuna sikia ulete nyoka. So ndio sana to teach your values. These are the people who now want to turn around and start telling us that we need to worry about values. This is the sort of politics mmeletaga, the politics that you stand for nothing. That's the number one thing. And because of that, you can't argue on manifestos. You can't argue on policies. The only thing you can argue on is nani amekatwa deki, nani ufanyaga, yani wakati ni matusi. Then sasa mnataka kuturn around mwanze kutuambia like, zizi nyinyi kama raia msicheze kama sisi. Of course now wase wale wana hold no responsibility, they'll be uglier, and that's why the internet may get ugly. That's why tumekuwa tukiona hizi silhouettes za kamseka natembea kakichoma nini, unacheki, nyinyi ndio mlituleta hapa. And this is now like the politics that we have in Kenya. It's not good politics, it's the politics of bullshit. And sasa hii politics ya bullshit shida yake ni moja, that when you're winning it's sweet, but when you're not winning it becomes very dirty. And this is now where vitu zimeturn against the president so much that the president now keeps insisting on watu kufundishwa like na mamadha zao, keeps insisting on calling adults children. Because hii mambo ya kuita adults children, I have a problem with it. Anyone who's over 18 years old is not a child, and that person needs you to create jobs for them. They don't need you to call them a child and start telling them how they need to change their lives as children. These are adults. So wacha tusikie kile president alisema. Hii ilikuwa sasa on Thursday this week.
And we must have an all of society approach, making sure that the government contributes its part, religious organizations contribute their part, and parents must be at the center, making sure that not only are our children in class, but we also mentor them so that we can build good character, so that we can make sure that they do not get into bad character with people who want to make our children the citizens that will not be good for our nation.
So of course the citizens wanasemekana hata kuwa good for our nation, ama citizens wamekuwa online wakizusha, and these citizens have been online wakizusha akisema that the government is not doing enough. But instead of the government looking at it and saying that, hey, maybe we are not doing enough, maybe this is the reason why these people are angry, the government would rather blame that on people using drugs and people being of low character and people being of... Hakuna mtu huamkaga asubuhi anaanza tu kuteta. Wase hutetaga juu number one, maybe they don't have otherwise. Acheki, like tunaona hizi vitu zote zikihappen, corruption is still there, poor service is still there. Mna come up na hizi stories za kutu overtax, and we know that Kenya taxes haziendangi pale zinafaa kwenda. Of course watu watateta, but if we could see change happening and if we could see a better country, alafu tukiangalia story kama Adani, kwa hii story ya Adani even Moses Kuria ali bring up, when we look at all these things, we see deals that are being made for individuals to benefit, not for the country as a whole to benefit. And these are the reasons why people keep complaining and complaining. But you'd rather blame the people for complaining than actually look at why they are complaining. So ilikuwa last week kuna ile time mse alikubali ataitwa Kasongo na akakubali ataitwa Zakayo, but still kumbuka the only reason according to mimi that the abductees were freed was the fact that on Monday kulikuwa na protest, na walikuwa wanajua kama wasee hawako kuprotest itakuwa hard, so wakawa free mapema na waka make sure wametweet, because that also made a lot of people be like, you know what, tuko tunaenda kuprotest juu ya abductions, si afadhali tu tubaki kejani. So watu wakabaki kejani, but kuna vile president alikuwa anajifanyisha that hajali that anaitwa hizi names, but from what we've seen, it come to stories of abductions, tumeanza kuget your feeling that he actually cares and this actually hurts his feelings.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
So mecheki, so hapo alikuwa anasema that nini, but tukigo back to hii mambo ya values, so the values is, as Kenyans we should never insult each other, and as Kenyans we should never insult our leaders, and as Kenyans we should always use clean language. But as I said, Kenyan politics is so dirty that even when politicians are defending themselves, remember the guy who brought up stories of principles? The guy who brought up stories of principles is the guy who made Raila. Hii ilikuwa mwaka gani jo? Kuna like I think this was in 2022. Vile Raila jo aliendaga pahali jo na akabaki ametumia hii word. Hii word hata every time si hutumiaga kwa podcast, so si feelingi some type of way. But now try imagine jo, a presidential candidate was using this, and this shows you the level that we've taken our politics. So tumeileta hapa chini, unacheki, tunaichezea hapa chini.
Mbavu sana. Kama ile mambo ya kutahiri akina mama na kwenda kukata kinembe ya kina mama.
Yeah, tafadhali jo, tusikate kinembe ya kina mama. Iko Nini.